Hapo naweza kuweka sauti. Bana, hiyo ni Azam Complex wananchi hapo, unacheki MZEE wa UTOPOLO Kapiga zake mafuta Aziz Ki Day tayari imeshaanza kufana hapa mapema kabisa. Wananchi hawana jambo dogo. Aga cheki mbwembwe zao hapo. Bana Mashaka, naona mambo ya Aziz Ki mafuta mwilini.
Unaona ufuta mwanangu. Ufuta unang'aa, ufuta unameremeta. Hii ndio siku yenyewe yani. Kuna watu wanaumia. Tena wanaumia kweli kweli.
Kwa nini?
Yani kwa sababu ukiangalia leo mwanaume anacheza leo, wanawake anacheza kesho. Lakini wanawake wale siku ya kesho hawasikiki. Yani kama hawapo kabisa katika dunia hii. Yani hawasikiki kama hawapo. Na sisi tuliwaambia sisi hatunaga jambo dogo. Jambo letu sisi pira winome lazima liendelee. Tumewafunika kila idara.
Wanawake ni kina nani ambao umewataja?
Bwana we, mimi nikija kwenye msamiati sasa. Maana hapa sitaki nizungumzia kina nani. Nakuja kwenye misamiati. Ukija kwenye mitume walioshuka zamani, alishuka Adamu na Eva. Sawa? Sasa Adamu aliteremka katika bustani ya Edeni ikiwa ina majani ya kijani. Unaona bwana? Sasa ukiangalia mwenye nguo za kijani, sitaki kuuliza tena ni Yanga. Alafu sasa ukija Eva alivyoteremka kwenye bustani ya Eden hiyo hiyo, aliteremka kwenye mti mwekundu. Sasa mti ule mwekundu, sasa kwa hapa kuna timu inatumia nguo nyekundu. Sasa na hii sasa ukimpata anayetumia nguo nyekundu katika nchi hii, ndio huyo huyo Eva.
Costa naye anatumia nyekundu pia.
Basi watoto wa Mudi aka Simbilisi. Hao ndio wanaokuja kucheza kesho. Hao ndio akina mama. Yaani wao wenyewe kesho wanacheza, lakini hawasikiki, wanaonekana kama hawapo. Lakini huku kulikuwa kuna Max Nzengeli mzee wa kuchomekea. Kwao kule kulikuwa kuna mtu wa kumwangalia. Lakini hii ya Aziz Ki, mzee wa kukunja vipensi. Ila kwao kule kuna mtu mimi namuona. Nani yule Kapombe. Sasa huku si mzee wa kujiona wa kukunja kinjunga Aziz Ki. Sasa kule kuna Kapombe. Kwa nini wao kesho siite Kapombe Day? Waje na madumu ya pombe hapa Komoni, Ulanzi, Mkangafu. Waje nao kesho hapa.
Wanasema ni kama vile mnatembea uchi bwana, mmeamua kujidhalilisha. Mnavaje vinguo vifupi hivi?
Vinguo?
Vifupi sana, mnajidhalilisha hivi.
Bana, ngoja bwana. Duniani kote habari ilo trend mpaka sasa hivi ni habari ya Yanga ambayo ni mwendo wa kinjunga. Sasa kama ni uchi, tunakuja kwenye sheria ya serikali. Sheria ya mwaka 1978 ibara 38 kifungu nywi inasema yeyote atakayetembea uchi ndani ya nchi akamatwe. Baba, mimi nimetoka wapi?
Umetoka majoe huko kabisa.
Nimepita polisi wangapi huko? Nimepita wanajeshi wangapi? Nimepita kambi ngapi za kijeshi huko? Lakini unaona askari wote walikuwa wanaona, nyinyi mna jambo lenu, piteni piteni piteni.
Kwa sheria inasema anayekaa
Sheria ya mwaka 1978 ibara 38 kifungu inasema atakayetembea uchi akamatwe. Lakini sasa mimi nimetoka Majoe mpaka nimefika Chamazi, nimepita vituo vingapi vya polisi na sijakamatwa.
vingi bwana.
Kwa hiyo sasa unaona ni jinsi gani kwamba sisi tupo kisheria bwana. Yaani sisi tupo kwenye mamlaka ya kisheria na hata sheria yenyewe inasema kabisa anayetangaza soka la Tanzania ni Yanga. Hao wengine kama wakwenda usindikizaji. Kwani michuano hii inaitwaje?
Hii klabu bingwa.
Inaitwa ligi.
Klabu bingwa.
Sema, tamka vizuri, usiseme klabu bingwa, sema ligi ya mabingwa. Unaposema ligi ya mabingwa ni wale waliochukua ubingwa. Sasa hivi tunakuja sasa CAF wale au TFF waje hapa, ndio wenyewe minaka wanasimamia mpira huu. Wasema jamani, hii ligi ya mabingwa tunaomba makombe yenu, tuone Simbilisi atakuja na kombe gani hapa.
Wakiomba makombe?
Waseme kwamba nyinyi tunashiriki michuano ya ligi ya mabingwa, mlobeba ubingwa, njooni na makombe yenu hapa tuyaone. Baba Azamu anakimbia, Simbilisi anakimbia, yule nani aliyokwenda kucheza huko nani Singida yule naye anakimbia, lakini Yanga anakuja na makombe kama yote. La ligi kuu pamoja na Azam Federation, yani kombe la
Wakionyesha ya zamani. Wakionyesha makombe yao ya zamani.
Yapi?
Waliochukua misi.
Tunazungumzia msimu huu, usizungumzie habari za zilipendwa. Makombe ya sasa hivi. Yaani yale matoto yanakwenda kwa kanuni. Kwanza mpaka sasa hivi itakuwa wanakaa kimya. Yale matoto yale tumeyabeba lakini yanachongo, unaweza kusema wewe amebeba ubingwa. Ilitakuwa mimi ndo nipige kelele kweli kweli. Yaani hapo wale matoto ndio maana ukiangalia hata kwenye ligi ya mabingwa, mimi ndo niloanza kwanza kwenda kuwatambulisha, alafu wale wakafuata. Kwa sababu wangeenda wao kwanza wangeuliza nyinyi kwanza mnakuja kugombea nini? Wewe ligi ya mabingwa tunaombeni kombe. Na ndio maana hata mahakamani ukienda kumshtaki mtu wanakwambia una kithibitisho, ndio. No, lete uthibitisho ambao ni ushahidi. Wewe unaachiwa huru, unaondoka zako.
Zako. Kwa hiyo hata sasa hivi ukiniambia nilete kombe, mimi naleta kombe la Golden Tenif ambalo la ligi kuu.
Sasa MZEE wa UTOPOLO, nikupe taarifa bana. Balozi wa Sudani nchini Tanzania siku ile tunawapokea pale, na wewe ulikuwepo.
Nilikuwepo.
Alisema kwamba bana wanaenda kufanya kama kile ambacho walikifanya kule Mwanza mwaka 1970 na ngapi, wanapindua meza wanawakanda hapa hapa. Unasikia maneno ya balozi hayo?
Alafu nimwambie huyo balozi wa kutoka Sudani, nimwambie kwamba siku hizi watu tumestaarabika bwana. Unajua mambo ya kukaa kwenye kocha alafu unachukua chakula hivi juu, yani kwenye meza, sasa hivi ashapitwa na wakati. Sasa hivi unakaa chini unatulia unakunja nne mwanangu kwenye mkeka. Sasa sijui ataweza kuanua hii mikeka. Sasa mambo ya meza ashapitwa na wakati bwana. Labda aje anue mikeka. Sasa ataweza kuanua mikeka. Kuna mikeka mingine tumeweka na gundi chini huko. Kwa hiyo mwambieni, tumwambieni kwa muda ule aliozungumza John John yule, yule unaweza kukuta kashapiga ugimbi. Na kangala na mkangafu. Anakuja kwanza huyo Sudani mwenyewe anakuja kutokea wapi? Kwanza angalia kwanza nchi yenyewe ya Sudani imekaa kivita vita, mimi nimekaa kimpira mpira bwana. Sasa muulize kilichomfanya akimbia kutoka Sudani kuja kucheza Rwanda pale kitu gani? Alafu kitaka kujua yule nani mwenyewe Al Merreikh hajulikani. Hivi kati ya mechi ile ya Al Merreikh dhidi ya Yanga, nani alikuwa mwenyeji katika mchezo ule?
Al Merreikh.
Al Merreikh. Sasa baada ya ule mchezo kuisha, siku ya pili yake alialikwa kwenda kupiga mpunga na Kagame nani?
Yanga.
Yanga. Ambao Yanga alikuwa kama mgeni. Sasa inakuwaje we mwenyeji ushindwe kukaribishwa na rais wa nchi ambao nchi husika, alafu mgeni aje ale apige kipunga?
Sasa Kagame si Yanga na nyinyi?
Wewe ushawahi kumuona Kagame amevaa jezi za Yanga?
Amekabidhiwa.
Yanga, ngoja. Unajua ufanisi unakuja hivi. Al Merreikh. Sasa ukiniambia Al Merreikh sielewi ni nini. Hata mtoto mdogo ukimwambia Al Merreikh ni nini? Ina maana gani? Hajui. Lakini ukimwambia hebu naomba nitamkie maana ya Yanga da Africans, da Young Africans. Kiswahili fasaha hiki hapa. Da Young Africans, watoto wa Dar es Salaam na bara la Afrika lote. Sasa.
Hii aziwi sasa. Haya mafuta haya ni ya mwilini au umejipaka? Maana yanang'aa.
Baba ufuta unatoka unaambia Yanga hii tangia ianze kupiga pira uinome. Yaani watu tumeota mafuta mwilini, mafuta kutoka mwilini bwana. Anatoka mwilini anachuruzika tu. Sio kupaka wewe bwana. Wewe ya kupaka yani hapa kile ukifuta anazidi kutoka tu. Yaani hapa ushawahi kukutana, ushawahi kwenda kuchota maji kwenye maji yale yanaitwa chemchemu. Baba kile ukiyachota unashangaa anazidi kututumuka tu. Alafu sasa kitu kingine. Mimi sina kuambiaga mimi rais wa wote Tanzania. Sasa unajua kwa nini najiitaga rais wa wote wa Tanzania? Sasa unajua hili swala ukitaka ulijua kabisa lipo kisheria. Mama Samia jana katangaza serikalini kote ofisi zote zifungwe na funguo zote akabidhiwe mwenye shughuli yake ambaye ni Ki Aziz Ki. Sasa Aziz Ki akasema mimi kwa sababu nipo Kigamboni, rais wa wote Tanzania, pitia ofisi zote za serikali kakusanye funguo. Baba zote nimezikusanya hizi hapa. Kote hamna kazi tena.
Funguo zote hizi.
Kote serikalini huko hamna kazi leo. Ofisi funguo zote nimetembea nazo mimi. Hamna ona wala funguo.
Tumalize na hili MZEE wa UTOPOLO. Leo ngapi huko ndani? Maana Waarabu ujue wananyoa na hasira, Waarabu weusi hao.
Unajua mimi, unajua siku zote nakwambia mtoto mtukutu mdunde hivyo hivyo alikiwa mtukutu mtukutu. Sasa huyu anaonekana nilivyomdunda kule, inaonekana huyu hajakoma. Sasa nakwenda kumpelekea lile pila mwana ukome kwamba baba mkanye mwanao, kwa sababu mtu nimemdunda mbili kule. Alafu baloza anakuja pale benja nani pale kwa Mwalimu Nyerere, anakwambia anakuja kupindua mkeka. Jamani, tafadhalini jamani. Sasa huyu nakwenda kumshikisha adabu. Sasa huyu sio kwenda kumpiga, ni kwenda kumuamba. Yaani sasa huyu leo nakwenda kumbutua zile tano zangu zile. Sasa tano zangu leo zinarudi. Tena kileta ajabu kwa sababu nilimsikia kwamba anakuja kufunguka. Sasa kifungu tu ala baba. Leo nisipomgonga Jumatatu mpaka Jumapili, yani G7 yani 7. Bwana nimekaa pale. Nimekwambia huyu leo ni kwenda kumkanyagia pila uinome mpaka tunatoka Jumatatu mpaka Jumapili. Ina maana 7 leo zinamuhusu kabisa huyu. Yaani hii tunampelekea moto kwamba baba mkanye mwanao.
Bana kila heri huko ndani bwana.
Twende tukalidunde dunde kwanza.
Bwana wananchi ndio hao. Mbwembwe kama zote, mafuta kama yote mwilini kama unavyoona MZEE wa UTOPOLO hapa anadunda, anang'aa mwenyewe. Anakuambia ni mafuta ya mwilini hayo, si mafuta ya kujipaka.